Sasa watu wangu nguvu, hapa mnapoiona hili ni lile jengo nililotoka naonyesha toka tunaanza kabisa hatua za mwanzo za lililopo Ununio, na hapa tupo hatua ya kumwaga zege. Hatua unaiona hapo tulipofikia, kilichobakia hapo ni kumwaga zege la huo mkanda wa juu beam, kama mnavyoweza kuiona hapo. Nilionyesha hatua zote zilizopita, nikaonyesha wakati tunapiga boksi, nikaonyesha wakati tunasuka nondo, na nikaonyesha hata baada ya kuweka hizo nondo humo. Na sasa unavyoona wewe mwenyewe na kupitisha kila sehemu uweze kuona jinsi unavyoona hiyo imekamilika hatua zote za maandalizi kwa ajili ya kumwaga zege imekamilika. Na ukumbuke ilikuwa ni msimu wa mvua. Unaona maji hayo ni kwa sababu ni msimu wa mvua za mwezi wa 4. Hapa ikumbukwe ni jiji la Dar es Salaam, Bunju Ununio. Huko ndiko ujenzi huu unakofanyika. Kwa baadhi ya mikoa mingine kazi ya zege hapo no, kazi ya hali ya mvua inakuwa imeshaisha. Kwa mfano mikoa ya Mbeya, Iringa huko msimu kama ya mwezi wa 4 mara nyingi kunakuwa hakuna mvua, mara chache huwa inakuwepo. Kwa hiyo huku ilikuwa bado ni mvua kadri tafsiri ya mwezi wa pili, na ndio maana unaona maji humo ndani, umeona maji mengi, na nitakuonyesha tena sehemu nyingine jinsi maji yalivyo. Hapo tunaendelea kulichanganya hilo zege kama mnavyoona, tunaendelea kulichanganya, tumelichanganya hapo, nitakuonyesha hatua zote ila nitaka niweze kuona sehemu zote kwanza tulivyoweza kulifanyia kazi mpaka hapo unavyoiona. Hapo tunataka kuanza kumimina zege, na hapo ndio kama mnavyoona punda mpita na ngazi hapo, kupeleka ile sehemu ambayo tunaenda kuanzia kumimina zege, na zege letu tutalikamilisha kabisa leo katika video huyu. Huyu unayemuona hapo ni ya mtu aliyepo juu kwa ajili ya kupokea zege. Hapo rasmi zege sasa tumelianza. Yaani hiyo ni ndoo ya mwanzo kabisa tunaanza, na tukaendelea zaidi na zaidi. Naona tukiangalia hapo ujazo chini unaendelea kupungua. Nitakuonyesha sehemu nyingine pia uone huko kote tunakokuona tumeshajaza. Limeshajaa zege, na ikumbuke kwamba zege tunafuata ile la kitaalamu kama ile tunalofundisha. Sio sisi tunawafundisha kitu kingine na sisi tunafanya tofauti, hapana. Kile tunachowafundisha nyinyi hicho ndicho tunachokifanya, ndio vipimo ambavyo vinatumika sehemu yote duniani. Kwa hiyo sina haja sana ya kuzungumzia ule mchanganyiko wa zege, lakini najua mnaujua vizuri kwa sababu nimefundisha katika video tofauti tofauti. Kwa hiyo huo ndio ujenzi ukiwa unaendelea wa zege, na hapo sasa tunavyoona ndio tunamaliza maliza. Kwa lugha nyingine tunaweza kusema kazi ya zege imekwisha. Tunaona hapo hapo kalikobaki hapa hapo. Kwa kazi yetu ya zege inakuwa imekwisha mpaka hapa tunapofikia. Kazi ya zege inakuwa imekwisha. Asante sana kwa kunisikiliza na nawashukuru kwa kuweza kuendelea kunitazama na kunifuatilia video zangu katika YouTube hii ya Mjenzi wa Nyumba. Usisahau kusubscribe, like, comment na kushare. Pia ninataka kukutangazia kitu kimoja. Ninauza hiki kitabu unachoona kinaitwa Usiyojua Kuhusu Ujenzi wa Nyumba. Utajifunza mambo yote yanayohusiana na ujenzi wa nyumba. Karibu sana na asante sana kwa kunisikiliza. Shukrani.
Jenga la Mjenzi wa Nyumba TZ. Tunachora ramani za nyumba aina zote, tunajenga nyumba aina zote, tunapaua nyumba aina zote, tunapiga plasta, tunajenga marumaru, tunafunga gypsum board na kupaka rangi. Pia tunatoa elimu ya ujenzi wa nyumba kwenye mtandao wa YouTube, search Mjenzi wa Nyumba TZ au simu namba 0712 9370 90, WhatsApp namba 0765 9370 90. Kumbuka, nyumba bora hujengwa na fundi bora.